Mtazamaji, karibu tena. Vuguvugu la kutetea maslahi ya wananchi la Bunge la Mwananchi limetaka maafisa wafisadi ambao wanahujumu utoaji wa huduma kwa wananchi katika taasisi za umma za serikali kuondolewa kwenye nyadhifa zao. Walizungumza Alhamisi katika kikao hapa Nairobi.
Bunge la Mwananchi, nguvu mashinani. Viva Komandi, viva! Viva! Viva Komandi, viva! Viva! Viva Komandi, viva! Viva!
Something that is going on in this country. And the trend, we are alarmed by the trend because there is a cartel or there is a scheme to starve some government departments of resources. There are people who have plotted to starve some government departments of resources so that the people leading those departments can appear to be incompetent.
They are looking for the offices which have good cash and which have good money so that they can go to those offices. And some of the targeted offices are Kenya Railways, there is Kenya, there is Kura, and there is TSC.
Kazi yao ni kutafuta pesa, akipewa pesa ya CDF, akipewa pesa ya development huko kwao nyumbani, wanarudisha Nairobi kujenga maplot na kuandamine kazi ya serikali isisonge.
Hatutakubaliana nao kwa sababu wameharibu, wameshindwa kujenga kwao, sasa wanataka kusambaa kuharibu Kenya mzima. Na ndio maana wanaandama madirectors ambao wanakaa kwa hizi maofisi, ambao wana perform kazi yao inaonekana, wana mwelekeo, wanatuangalia si wa Kenya ile kitu ambayo tunataka katika hii nchi.